Kwa niaba ya Katibu Tawala wa Mkoa, leo nimekuja kufungua mafunzo. Mafunzo haya ni ya jenga kesho iliyo bora kwa vijana ambao wameajiriwa na Bodi ya Korosho Tanzania. Kwa wetu wa Lindi tuna jumla ya vijana 150. Mafunzo haya niliyofungua leo ambayo yanafanyika katika manispaa ya Lindi yanajumlisha vijana 69, lakini kuna vijana wengine ambao wanafanya zoezi kama hili la kupewa elimu katika halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Katika hili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ile sera yake, ile dhima yake ya kuhakikisha mazao ya kimkakati hususan zao la korosho linaongezeka kutoka tani 300,000 mpaka kufikia tani milioni 1 itakapofika mwaka 2030, mikakati yake naona inaanza kukamilika. Hivyo nimewaasa hawa vijana ambao leo wanapokea mafunzo waweze kuhakikisha wanaongeza uzalishaji wa zao wa korosho kwa kufufua mashamba ya zamani na uanzishaji wa mashamba mapya ya mikorosho ili tuweze kufikia yale malengo tuliyojiwekea kama taifa. Kikubwa zaidi, wao wanakuja kwa ajili ya uendelezaji wa zao la korosho pase kama zao la kimkakati katika taifa. Kwa hiyo kazi yao watakuwa wanashirikiana na wakulima kuwapa mbinu bora za kilimo kuhusiana na uzalishaji wa zao la korosho, matumizi sahihi ya viuatilifu vya korosho ili mwisho wa siku tija iweze kuongezeka.
Kupitia project ya BBT.
Tunaendesha hii program tukiwa na malengo makubwa kama Bodi ya Korosho Tanzania kuweza kuongeza tija katika uzalishaji wa korosho, kwa sababu tuna lengo la kufika tani milioni 1 ifikapo 2030, na kwa sasa tumezalisha tani 410,000. Kwa program ya BBT, Building Better Tomorrow, kama Bodi ya Korosho Tanzania tumeingia kwa kuchukua vijana, kuajiri wataalamu 500 na kuwagawanya katika mikoa mitano inayozalisha korosho, ikiwepo mkoa wa Mtwara, Lindi, Pwani, Ruvuma na Tanga. Vijana hao tumegawa kwa tuna matarajio makubwa kwa hii program ya kutengeneza kesho iliyo bora, ambao tumechukua vijana hao kwamba tija yake tutaiona mapema na tufikie malengo ya serikali tuliyowekewa ya kuzalisha tani milioni 1 ifikapo 2030.
Ninafurahi sana kuja kujiunga na kwenye bodi ya korosho kama afisa kilimo msaidizi. Tutapambana sana ndani ya huo mwaka kuhakikisha wakulima wanapata elimu juu ya zao la korosho.